Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba an tuyassira alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isa'ati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ahdina wa ahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi, alizadi abqi am litu limasafati, atahriquni bin-nari ya ghayat al-muna, aina rajai fika wa aina mahabbati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, leo tuyajenge majumba yetu. Leo tutengeneze system ya ndoa zetu kupitia mimbar katika manabir za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndoa ni ibada pekee yake ambayo imeanzia mbinguni. Wazungu wanasema kifo na mapenzi ni vitu visivyoepukika, lakini pia mapenzi ni kitu ambacho kinachoirani dunia. Siku hizo nilishawahi kuona roli imeandikwa, ajali sio kugongwa na gari peke yake, bali ajali hata ukikosea kuoa au ukikosea kuolewa, hiyo nao ni ajali kubwa sana. Wengine washapata ajali hizo, ni majeruhi mpaka sasa, taabani.
Lakini mimi niongeze kwamba dhiki na moto wa dunia uko hapa hapa kwa yule ambaye hakufanya khusus ikhtiyari zauja, kwa yule ambaye hakuwa na ainun hadda, hakuwa na jicho kali, alichukulia ndoa ni kitu simple. Na wakati ukifungua Qur'ani hizo hutuba zilizoelezwa juu ya nikah na ikapewa majina mengi, iliitwa nguo, hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, wao ni vivazi vyenu na nyinyi ni vivazi vyao. Lakini huko ikaitwa nusu ya dini, alimradi ikaitwa kwa mambo mengi sana ndoa. Basi ibada hii ilianzia mbinguni. Kwa hiyo naomba nizungumze na wasiokuwa wasela. Kama yuko msela au mjane, mazungumzo haya si kwamba hayamhusu, asikilize ili akiingia bahari hizo asiseme hajawahi kuambiwa. Na wale waliokuwa ndoani waliokosa furaha ndo nataka kudumu nao leo. Wangapi wanapata furaha katika ndoa zao? Hebu wanyoshe mikono. Au naomba kusichwe idarsa iende mpaka saa 8 za usiku. Mbona mikono michache? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa nyingi. Miongoni mwa sifa zake ana sifa mbili, na hizi sifa za Mwenyezi Mungu amezichegemeza au amemwekea kiumbe mwanadamu, na kiumbe mwenyewe ni mwanaume. Mwenyezi Mungu ana sifa zake hizo, na kiumbe mwanaume pia anazo sifa hizi. Sifa kufanana hakuna shida, shida ni kufanana daraja. Anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'li, hata lugha yenyewe inaruhusu kuegemezea kitu hata kwa asofanya. Inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu. Wa ghairatullahi, na wivu wa Mwenyezi Mungu, an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi, ni pale mtu kuendea aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi, anaona wivu ukitekeleza haramu, anaona wivu ukiacha ibada ya sala. Inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu. Na hii sifa ya wivu, rajulan ghayura, mtu kuwa na wivu, basi sifa hii pia Mwenyezi Mungu amemwekea mwanaume. Mwanamume ana wivu, wivu mkubwa. Nabii Allahi Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam kana rajulan ghayura, alisema alikuwa katika wenye wivu mzee Daudi. Kana lahu 99 mraa, alikuwa na wanawake 99 Nabii Allahi Daud. Lakini mwanaye alimzidi Nabii Allahi Suleiman, kana lahu 1000 mraa. Allah, alikuwa na wanawake 1000 Nabii Allahi Suleiman. Tena siku miongoni mwa siku Mtume anasema siku moja asema insha Allahu taala, La, hakusema inshallah. Asema fi hadha al-layl, katika usiku huu wa leo, saufa atajawwal alayhinna 70 mraa, leo nitafanya tajawwal, nitafanya duru la awwal, mzunguko wa mwanzo, nitawatembelea kwa usiku mmoja wake zangu 70 wote, ili wote kwa siku moja wabebe mimba. Mimba hizo zifike mpaka miezi 9 na zizaliwe siku moja. Na watoto wakishazaliwa nitakuwa na watoto 70 wanaolingana, alafu wote niwafanye farisan, niwafanye mujahiduna fi sabilillah, niwapeleke katika vita kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, kundi la watoto 70. Kwa hiyo usiku wa leo supu ya pweza niwekeni vizuri. Usiku wa leo najua na yale mambo yale mwanamke mjanja anajua kuyatengeneza. Hey, nguvu nyingi hizo. Mimi na wewe una mke mmoja tu, wiki mpaka wiki, na mwanamke mwingine hakubali, miguu inakutetemeka hivi, basi mke wangu please, ambia kanywe maziwa afu njoo tena, taabani. Basi kweli usiku ule akazunguka kwa wake 70 kabla hakujachwa asubuhi. Alikuwa kawi. Nabii Allahi huyu alisahau kitu muhimu sana, kusema tu insha Allah. Basi alienda bila kusema insha Allah hiyo, basi wake zake wote ikaruka, hawakushika mimba wote. Alishika mmoja tu, na alizaa mtoto mwenyewe nusu, hajakamilika, lakini shughuli aliifanya. Sasa baba yake Nabii Allah Daud alikuwa na wivu. Allah sema alanna lahu alhadid, alilainishiwa chuma. Alikuwa akitoka milango ya chuma yeye anakomea tu, makenondo zile zinamtii madrili 27 kwa ule wivu. Siku hiyo anarudi nyumbani kwake, katikati ya wake zake anakuta mwanaume sawia, handsome, baligh, amekaa katikati ya kundi za wake zake. Na wale wake zake walikuwa wanasema, wallahi tunamsikitikia huyu kaka, milango iliyofungwa na madirisha kaingiaje? Atakaporudi mfalme Daudi, la yudhbahannahu au la yuadhibannahu adhaban alima, lazima amchinje tu, na kama si kumchinja atampa adhabu chungu sana. Alipoingia Nabii Allah Daud, kwa ule wivu aliokuwa nao, hazikuanza hata salamu, bwana vipi hali yako kaka? Na haimaanishi mtu ukimkuta mazingira humuelewi eti zitaanza vitu kama hivyo. Alimwambia tu, man anta wa kaifa dakhalta, kishachomoa panga, we nani? Nimefunga milango kwa wake zangu na umeingiaje? We nani we? Akaambia, ana mimi ni yule ambaye kwanza sizuiliwi na mbingu wala ardhi wala mlango wa chuma wala dirisha la bati, mi ngome yoyote ile mi naingia. Akawa dhaifu Nabii Daud, asema wallahi anta malakul maut, kama sijakosea wewe ndo mzee Israeli mwenyewe wewe. Hal jita qabidhan au zaira, niambie umekuja kunitembelea au ndo safari imeshafika? Akaambia bal jitu qabidhan wa zaira, utakuchukua na kukutembelea. Qubidha ruhuhu, roho yake ikatolewa Nabii Daud. Idhi shamsu talia, Mtume anasema msiba wake jua likawa kali na watu hawajatengeneza turubai, kwa sababu wenyewe wakisema ya ayuhannas ulimna mantiqa tayr, zile manatiki lugha za ndege si tunazijua. Basi Nabii Allah Suleimani aliita ndege ya mashara tuyur, ndege, kunguru, njiwa, baiwayu, Adhillu Daud, nyote tengenezeni hema hapa, mfunikeni mfalme Daud. Angalia miujiza mikubwa. Mfalme kisha kufa tena, nabii kisha kufa, msiba huu, basi ndege wote wakatanda pale juu hema hilo. Thumma madha, kisha watu wasema, jamani, hamna hata hewa, watu hawaridhiki. Akasimama tena khatibun ala qaumi, asema aqbid janahan, aqbid janahan, asema kila ndege akunjue ubawa mmoja, alafu bawa jingine akunje aache nafasi. Wakati Mtume anasomea sahaba hadithi hii, Mtume alinyosha mikono yake akaonesha kwa mfano, asema aqbid janahan. Kwa hiyo na wewe ukifanya hivyo ni sunna ya Mtume Muhammad. Alhasili alikuwa na wivu. Kwa hiyo wivu ni sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini amemwekea mwanamume ambaye ndio mimi na wewe. Yaani mtu hata awe darweshi kama mimi na wewe, lakini anapita anaona Sheikh Saimu muda wote anaongea na mke wake, alafu anavyoongea hawasikii, anakwenda kila akirudi anaona anasema tu anasema tu. Udhaifu utamshika, utaona atasogea pale, na ustadhi, vipi bwana, tukusaidie nini ya hui? Hahitaji kumsaidia chochote, anataka kujiintroduce, huyu mke mwenyewe ndio mimi hapa. Hii ni sifa ya mwanzo ya wivu, na sifa hii imehimizwa mtu asiwe dayuth, awe na wivu kwa mke wake. Lakini wivu wako wenyewe ufananie, sio mke wako nivae nikabu mashungi ya nini bwana, piga mini sketi, piga suruali, acha kichwa wazi, watu watajuaje kwamba mimi nina chombo kutoka Pemba? Sasa wallahi watakipenda kama ulivyokipenda wewe. Mwavae mbie, vaa hijab, vaa jawarib, vaa soksi, chukua gloves, ikiwezekana na pazia, alafu mtu ampitie pitie hapo, wivu wako utakuwa una maana. Uwe na wivu bighairi mutaaddida, lakini usichupe mpaka katika wivu wako. Chakula siku zote ni kitamu kikiwekwa chumvi, lakini ikizidi ile chumvi mara inaharibu kile chakula. Sifa ya pili Mwenyezi Mungu ambayo anayo, Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa na chochote. Bwana Mtume asema akbarul kabair, madhambi mazito, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bunayya, kitu cha mwanzo alichomuhusia mwanaye, ambia ya bunayya la tushrik billah mun adhim, shirk. Na yoyote atakayekufa na dhambi ya shirk, Mwenyezi Mungu hatomsamehe kama hajatubia dhambi hii shirk. Mwenyezi Mungu hapendi kabisa umshirikishe. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa sababu dhikri hii ndani yake inasisitiza masala ya tauhidi, kutoshirikishwa Mwenyezi Mungu. Atakaifanya kwa siku, Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yote, na ni sawa ameacha huru shingo 10. Uzito wa maneno haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa, lakini sifa hii pia akamwekea mwanaume. Mwanaume yoyote kuanzia mie hapa ninayezungumza, kisima cha mfalme haruhusiwi kuchota mwingine. Bimaana kila mwanaume hapendi kula mifupa ya mwenziwe, ndivyo sivyo? Yani kila mmoja anapenda kuwa mwanamke bikra, anapenda aanze yeye, na akimkuta wanasema wajanja washawai, ndio hiyo bahati mbaya tu, lakini linamkirihisha ndani ya nafsi bikra. Kila mwanamume anataka mwanamke mpya, Hivyo na waasa wale wanawake ambao wanadai talaka kwa nguvu zote, niache niache, wallahi ukiniacha kesho mimi naolewa, wajue wameumia. Mtu ukiwa naye jitahidi asikuache. Watu wakioana si wa kuachana. Wanaume wote wanahitaji wanawake wari, anahitaji aanze yeye. Na ndio maana ikitokea jambo la fumanizi, basi utakuta ndoa ni vigumu sana kudumu kama mwanamume kamfumania mke wake. Inauma sana. Juzi kuna bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri na amuongoe, mke wake amemsaliti. Sasa anasema, la, mimi sioni cha kufanya ila ili roho yangu itulizane, naona nifanye mauaji, nimuue mume msaliti, nimuue na hata huyu mke wangu, na mimi nijiue nikapumzike. Inaniuma sana, kila saa inaniuma sana. Ndo alikuwa anakwenda kufanya mashambulizi hayo, asema dakika ya mwisho nikapewa connection yako kwamba huyu ni mtu anashauri kidogo jamii, hebu chukua mawili matatu kutoka kwake. Basi nusura ile ilipatikana. Niliongea naye karibia saa 10, masaa mawili hatumalizi. Shuka bwana, haiwezekani. Kila nikifikiria kile kitendo siwezi. Kwa hiyo sifa ya pili, mwanaume ana wivu. Wanawake wajue mwanaume hapendi kushirikishwa. Sifa ya tatu sasa, mwanamume pia maumbile yaliyoumbwa nayo ni mgumu sana kusamehe. Mwanamume ni mgumu kama alivyokuwa Jabbar. Mbavu zetu sisi ni chache kama sabaa hivi, mbavu za mwanamke ndio nyingi. Na ukimwona mwanamke, mimi na wewe, sisi ni mke na mume, ni ule ubinadamu tu, lakini hatufanani kabisa. Na ni vizuri tukiingia ndani ya ndoa, kwanza umjue mwenza wako, afya yake, saikolojia yake, biolojia yake, silka yake, hulku yake, ndio utaweza kuishi naye. Kama mfano unaishi na jini au unaishi na ng'ombe, mbona hugombani na ng'ombe? Ushajua upeo wa ng'ombe, ng'ombe anataka nini huyu, kishampa majani ashakwisha. Hata akianza moo kupiga makelele wala hutobwata na kelele, ng'ombe huyu nitamfukuza nyumbani kwangu. Tatizo lako wewe unataka kujifananiza akili yako na mwanamke, udhaifu wako na mwanamke, ushupavu wako na mwanamke, ndio maana unashindwa kuishi na mwanamke. Kuna watu ni walimu hivyo, kila leo talaka zinaruka, hawezi kuishi na wanawake. Kuishi na mwanamke kunahitajika timing, na huwezi kuipata timing wallahi, kwanza mpaka uijue health, afya yake, na pia vile vile ujijue na wewe ni nani, ukoje. Sasa maumbile yako brother, mwanaume ni mgumu sana kusamehe akikosewa, ana nyongo kali, ngumu, amfumanie mke wake hivi alafu asema basi inshallah namwachia Mungu, wachache 10 kwa mmoja, bali wasema mimi naua hapo, mimi namaliza hapo, mimi tushamalizana hapo. Nilikutana na mmoja kati ya wanawachuoni mkubwa. Kuna alakhi mmoja alipata usaliti na mke wake, anamshauri mazuri, huwa anasubira hivi hivi, alafu nikikaa naye anasemaje? Shekhe, mimi namwamini mke wangu, ananambia, lakini akifanya kitendo hicho, wallahi nitakachokifanya. Uzalendo umemshinda. Alitoka Madina sharia miaka 10, alim min ulama, lakini anasema yakinitokea siwezi, magumu yanauma, si yanauma. Mwanaume ni mgumu sana kusamehe.
Lakini mwepesi kusahau, mwepesi kusahau. Yakishapita muda kadhaa, basi tena akiliweka jambo muda mrefu, uambie wewe unakuwa kama mwanamke, hayaishi. Kwa hiyo sifa ya urujula ni kusahau mapema sana, ila mwanamke ni tofauti. Mwanamke ni mwepesi sana kusamehe, anakufumania hivi wazi, analia, anafungasha vyombo, anasusa, anaondoka kwetu, na wewe unaenda kwao, unamtaka radhi, unapiga magoti, yaishe ubinadamu, unakutana samehe. Anafumania meseji za uchafu, analia, unambembeleza, anasamehe. Unampiga mpaka anahamaki, wewe unanipiga mimi ba fulani, ndio unipige namna hii tena, umemtoa nundu tena kidogo umuue mwanamke, lakini una please my wife cool down, ipata hasira kidogo, unakuta haya basi basi yaishe. Tena nakwambia maneno kinyonge, hamna tabu, hamna tabu, mpaka unajisikia vibaya, nimempigia nini huyu? Ingekuwa wewe ndo umepigwa. Siku hiyo hiyo unabeba begi lako, mimi anipige ndo anipige, unahama. Hii ndoa lazima ife hii. Una maindi sana, lakini mwanamke basi aishe maidia na vijizawadi, basi basi, yani mwepesi sana kusamehe, ila tatizo lake ni mgumu sana kusahau, mgumu sana kusahau, mgumu sana kusahau. Falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraib. Maji ya uzazi ya mwanaume yanatokea mgongoni, yapo karibu na sehemu zake za siri. Mughalladhun abyadhun, ni meupe, ni mazito. Hizo zinaitwa gameti ume, yako mbali sana na moyo. Lakini maji ya uzazi ya mwanamke ni asfaran wa khafifa, ni ya njano alafu mepesi, yapo karibu na moyo wake, hapa na hapa tu, shibri moja. Akilihifadhi jambo hasahau mpaka kiyama kinasimama. Kama sijakosea sana, Zubair ibn al-Awwam na Sayyidina Talha katika fitna ile ya Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, walitoka Madina na makundi makubwa, wakaja mpaka nchi ya Maka, wakaungana na Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwenda kumshambulia Sayyidina Ali. Vita hivi viliitwa Aljamal, vilikuwa vya ngamia. Tabiina wengi, sahaba wengi, wakaungana makundi matatu. Wakati wanakwenda kumshambulia Sayyidina Ali, wakapita kijiji kinaitwa Hauab. Mama Aisha akabwekewa na mbwa hapo, akauliza hapa ni wapi hapa? Haina hahuna, asema hapa ni Hauab. Akasema kama hapa ni Hauab, mimi basi tena sitaki vita. Laqad sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi, nilimsikia Rasulullah, nilimsikia mtume akisema mmoja kati ya wake zangu ataandamana na fi'atun baghia, kundi ovu, atapita pahala atabwekewa na mbwa. Hakadha qala, asema hivyo hivyo. Kumbe alikuwa akinibashirimie, kumbe kundi letu ni ovu. Sasa mimi mpaka sasa sitaki tena vita, rudisheni. Basi sarfa zilianzia hapo. Mwingine anasema hapana, hii sio hauab, hii ni hauaba, hii ni hauabi. Hapana, hapana. Watu wakala yamini za uongo, viapo vya uongo katika Uislamu vilianzia hapo.
Zilikuja kauli 40 za uongo, wengine 70 wanasema zilianzia pale. Wallahi, wallahi. Akasema msiape, ndo penyewe hapa. Wakamtisha, ambia sasa wewe si hautuelewi, basi kundi la Ali linakuja na fitna ni wewe, watakuulia hapo, kama unajua tu amri jeshi liondoke likapigane. Katika kuitafuta haki akatoa kundi lile, wakaenda vita vile vikapiganwa, walikufa sahaba wengi na tabiina takriban 10,000 wote walikufa pale, radhiallahu ta'ala anhum. Walivyokufa, Mama Aisha ilikuwa avamiwe sasa auawe na kundi la Sina Ali, lakini alikuja Ali akamdefai shemeji yake, akamtetea. Ilikuwa mwache tu, lakini kumuuliza, haya shemeji, vipi bwana, inakuwaje mpaka unashawishi? Make alikuwa na ushawishi mkubwa akisikilizwa, kundi lije lipigane na mimi kweli. Mara nyingine mtu huathirika na jamaa, lakini hasa wewe kama mimi shemeji yako, kwa nini? Kwa nini? Anasema miidam leo umeninusuru kifo hiki we Ali, basi nami nasema laqad tasalahna, tushafanya musalaha. Laqad dakhala fi qalbi shi, moyoni mwangu kulikuwa kuna kitu kiliingia na kila nikijaribu kukifuta akiondoki. Angalia wanawake maumbile, na huyu ni sahabia wa Mtume Muhammad. Ambia kitu gani hicho? Ambia natembea nacho. Ulizungumza neno liliupasua moyo wangu, liliniuma tokea Mtume afe. Huu ni mwaka wangapi Ali? Ikaja khilafa ya Abu Bakar miaka 8, mingapi Abu Bakar jamani? Miaka 3. Akaja Umar miaka 10, huu mwaka 12 Saina Uthmani katika khilafa. Sasa amekamata Ali, bado kitu hiki nacho karibia miaka 20 akitoki. Angalia mwanamke, lakini nilishasamee, lakini hakitoki. Ni kipi? Ambia ni kile kipindi ilipokuja hadithu ifk, ma aslamata zawjata nabiyikum ma'dhata ar-rajul, kuambiwa mimi nimezini na mtu, alafu wewe ukaja kumwambia Mtume mwache Aisha, talaqaha, aende zake, mbona kuna wanawake wazuri kuliko Aisha wamejaa, achie aondoke zake, kwani yeye peke yake? Na wewe unajua mimi Mtume ni mume wangu, mimi nampenda. Unajua miongoni mwa watu waliotilia uzito mimi nikaondoka nalia siku ile la Ansak, sija kusahau, mpaka nikasema inshallah nyumba ya Muhammadur Rasulullah sirudi tena nyumba hii, labda Mwenyezi Mungu azungumze jambo ateremshe comment kwa ajili yangu, nitarudi. Akaondoka. Lile neno liliniuma sana Ali. Sasa leo umeninusuru, basi lishaondoka, na ingekuwa si hili pengine ningekufa nalo kijiba cha roho. Wanawake wepesi kusahau, wagumu kusamehe. Ukipata bahati mke wako anakuamini, usipoteze uaminifu. Al-amanatu isa. Ukiona mke wako hujamkera, jitahidi usimkere, usimpige, usimtishe, usimbabaishe, usimjeruhi, usitie maneno ya kujeruhi katika moyo au katika kilma cha mke wako, usitie maneno ya kujeruhi. Zamani ilikuwa mtu akitoa kauli ya kujeruhi mpaka Mwenyezi Mungu alikuwa akiingilia kati. Angalia Aus bin Samit radhiallahu ta'ala anhu, alizungumza neno la kujeruhi tu, Mwenyezi Mungu akaleta aya 4 nzima katika suratu Mujadala, yaquluna qawlan munkaran min alqawli wazura wa inna Allaha la'afuwun ghafur walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa min qabli an yadawaihi, kabla hata hawajakusana. Mungu anasema huyo bwana aache huru mtumwa au asiyamu shahraini mutatabiaini wala yuftir fihima fa in aftara 99 la budda ibtidai min jadid. Anasema hakuna kugusana, afunge miezi miwili, kwa sababu alisema neno la kumjeruhi mwanamke Na lile neno alivyojeruhiwa Khawla bintu Thalaba ndani ya nafsi hajalisahau. Ausi unaona mwanaume mwepesi kusahau, kamtibua mwenziwe, kamtibua. Muda mchache ile hasira imeshuka, ambia uridu kili firashi, njoo tufanye mambo mama watoto na wewe. Ambia la, wewe umenitukana, umeniambia mimi nikienda mbele kama narudi nyuma, sina shepu yoyote, mimi mwehu tu. Wewe unanifananiza mpaka na wazazi wako, mpaka na dada yako, mbona maneno makubwa? Nami sijayasahau mabichi mpaka hata ukhbiranna Rasulullah, haya mabichi mpaka yende kwa Mtume. Fantalaqat almar'a ila rasulillahi wa tashku halaha wa hala atfalaha wa dha'afa zawjaha thumma faraja Allahu kurbatuha wa nazala alwahyi bibayani hukm bima waqa'a fihi min adh-dhihar. Alipeleka kesi, nimesemwa neno halitoki mpaka Mwenyezi Mungu akalisimamia neno hilo. Alivyoonywa huyu bwana, ndio yule mama likasafishika katika nafsi. Kwa hiyo miongoni mwa mwanamke sifa zake ni mwepesi sana kusahau, ni mwepesi sana kusamehe, sorry, lakini ni mgumu sana kusahau. Kama kuna jambo mke wako lilimtoa machozi mpaka leo analo. Sasa namna hii ndoa haiwezi dumu. Ili ndoa idumu, jambo la mwanzo, jitahidi position yako wewe uwe zaujun mar'iya na yeye awe zaujatun mar'iya. Uwe mwenza, uwe mume rafiki, na mke wako naye awe mke rafiki. Mume rafiki, mke rafiki. Usiwe mume tu, bali uwe mume rafiki, naye mke wako asiwe mke tu, bali awe mke rafiki. Kuna mambo ya kuyafanya ili awe mke rafiki. Hebu ninavyozungumza hivi sasa nikwambie, make wote hapa wasela hakuna. Mke wako ni mke tu au ni mke rafiki? Ni mke rafiki au ndio hivyo hivyo tu kusubiria siku ziishe tufe tukazikwe? Nani anasema mimi bwana, hata uwe mtu mzima, mimi na bibi yenu. Manake ile asubuhi tunasafa naye, tunahangaika naye, sijui bwana upate kanzu hapa, kilemba kifungwe hivi, ndevu ichanwe hivi, siwe kama pembe ya mbuzi moja imeenda juu hivi. Basi mnahangaika asubuhi, lakini kisha ifike ile lailati zawaji, ule usiku ule, akishaingia huko kwa mke wake, basi hapo laki habibahu wa nasi khalilahu, anakutana na kipenzi chake, anatusahau wote tuliosafa naye. Tena ukimpigia kama simu alisahau kuzima, ala, ngoja ngoja kidogo nakwambia, inakatwa afu inazimwa. Ache disturbance. Watu wana neema zao, zinataka nini? Si tushaoa, anachotaka nini usiku? Ndo pale mtu unasikia bwana harusi na bibi harusi wasema ya naumu tul, ya lailu tul, wa ya naumu zul, wa ya fajri qif la tatla. Ya lailu tul, usiku wa leo tafadhali kwa heshima yako uwe mrefu, isiwe kidogo tu kumekucha. Usiku wa leo uwe mrefu. Wa ya naumu zul, usingizi koma usije. Wa ya fajri qif, na wewe alfajiri usianze kwanza, kusianze kuaziniwa, kuna kibarua kikubwa hapo, kasahau marafiki zake. Wanasema ukisikia maana ya habibi na khalili, kati ya wewe na mwenzio yakipita mapenzi ndani ya nafsi yako, mnaambiana, mnacheka, mnagonga ile tano, asema huyu ni habibi wako. Lakini a'la alhub, daraja ya juu zaidi ni khulli, ni khalili, ni ile kipenzi wa ndani, yani yule ambaye anasema best man, best friend, yani mkaribia kupeana majina. Khalili jambo mpaka Mtume sema laqad ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilahu. Mimi sio rafiki tu wa Mwenyezi Mungu, kanifanya ile bui kipenzi wa ndani.
Kama alivyomfanya Ibrahim Khalil. Mungu aliambia itakhatuka habiba, we Khalili wangu bwana wewe. Watakhadha Ibrahima khalilahu. Kwa hiyo mke wako anatakiwa awe mke rafiki. Maana ya mke rafiki, jambo la mwanzo, hamfichani kitu, mnaambiana ukweli, tena mnapanga wife, kuanzia leo mimi na wewe hakuna kificho, kuna uwazi. Yani kati ya mke na mume, alama ya urafiki, mambo yao yote. Unajua maana ya zawaji? Yani ukisikia kilma zauja au zawaji, maana yake ni kuchanganyika damu ya huyu na damu ya huyu kuwa mwili mmoja, mnashare pumzi zenu, yani nyinyi ni kipande katika maisha yenu. Kwa hiyo sasa hakuna kificho baina yenu, na ndio maana mmoja akivua nguo mwingine hashangai wala hamhamaki wala haoni aibu hasa. Hakuna yo ngoja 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 kidogo, ngoja nitoke nje, bali mmoja akivua nguo mwingine unaona anafurahia, anapenda tena, lazima atajisogeza sogeza. Unavua nguo, nguo tu hizi, bado mambo yake wakati wake. Lakini alama ya urafiki ni kuwa wazi kwamba bwana, tuambiane ukweli, liume lifurahishe, tusifichane. Lakini ukiona mnafichana, hapo hakuna mke rafiki wala hakuna mume rafiki. Yaani mtu akiwa na rafiki yake huwa wanaambiana ukweli. Mfano, anaweza akawa binti anasoma school darasa la 7, kwa bahati mbaya akabeba mimba huku yuko masomoni, direct moja kwa moja haendi kumwambia mama yake, so yule ni mama yake tu, sio mama rafiki. Haendi kumwambia dada yake, kwa sababu yule ni dada tu, sio dada rafiki. Wala hamwambii bibi yake, atamtafuta yule shoga yake. Watu wote hawajui, lakini yupo mtu atajua mambo yake, ndivyo sivyo? Anaambia shoga, nimeyakanyaga nini mimba na nani na yule fulani yule, anamwambia kila kitu. Unajua kwa nini anamwambia? Kwa sababu ni rafiki yake, hatonidhuru. As-siddiqi huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Rafiki wa kweli ni yule anakuwa na wewe popote pale na anakubali kuidhuru nafsi yake ili wewe unufaike. Unamwona sana Abubakar ameitwa Siddiqa, so rafiki wa kweli. Ambaye Mtume, la tadkhul fil ghar, usiingie hapo hata ana akunu awwal man adkhul, wacha kwanza mimi niingie. Kama kuna nyoka nigonge mimi kwanza kabla yako wewe Mtume. Siddiq. Sasa huyu atamwambia shoga yake, hata baadaye likibumbuluka naye yule shoga anaekti, kumetokea nini? Ah, subhanallah, lakini anajua tokea zamani. Kwa nini kamwambia? Kwa sababu yule ni rafiki yake, ni shoga yake na anamtetea hasa. Sasa wewe utasema mke wako ni mke rafiki, zile namba zako tarakimu 4 tu za benki. Yaani mke wako kuna mambo anayajua hata wazazi wako hawayajui. Anaujua mwili wako wote, kama una alama, una kidonda sehemu, anajua. Amepata cheo cha kujua mpaka ulivyo mwili wako, kama ulivyozaliwa anajua. 24 za asipokuona asubuhi, jioni unaamka naye anakuona tu, jamaa yupo kadha kadha. Yote haya anajua. Cheo kidogo hichi mwandani, lakini mwandani feki. Alama 4 tu za tarakimu za benki za muamala wa M-Pesa, Tigo Pesa, mke wako hajui. Kiwanja chako kilichokuwa chanika huku mke wako hajui, lakini madalali wanajua. Unajenga nyumba pahala, unajenga, mimi nijenge wapi? Kakwambia nani? Alokuambia mimi najenga nani? Nakwambia nipeleke, mshagombana. Wanawake wangapi wanalalamika? Anashirikisha ndugu zake tu na madalali. Yuko mtu mmoja alipata ajali, sasa akawa anakufa, akamwita mke wake, waifu, waifu, njoo, njoo, nakufa, nakufa, pale nimeacha milioni 100, wapi? Pale, pale milioni 100, pale, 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 inna lillah, mpaka akafa. Watu wakalia, wakazika, Mwanamke akasema, lakini alhamdulillah tumeachiwa milioni 100, nitasomesha watoto na mimi nitajilea lea. Milioni 100, alhamdulillah. Ziko wapi sasa? Ambia ziko pale. Wapi? Pale. Wapi? Pale. Dunia ya leo hata awe ndugu yako anajua, fikiri atasema, hasemi. Una hatari mali zako kuondoka na madalali, si ndio wanaojua? Umeshindwa kutambua thamani ya mkeo kwamba huyu ni mrithi wako. Ahui, mke wako ni mrithi wako. Usiishi maisha feki, mshirikishe. Kwa hiyo alama ya kwanza kuwa mume rafiki, mshirikishe mke wako hatua za maisha, msiwe na siri baina yenu. Lakini naye awe mme awe mke rafiki pia awe mwazi kwako. Unakuta mke wako ana siri nyingi, wanajua majirani tu, lakini wewe hujui chochote kuhusiana na mke wako. Hii ni hatari. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi awe mume rafiki. Ili uwe mume rafiki, kwanza wewe mwenyewe uwe na tabia ya kufunguka, uwe mkweli. Kipengele cha pili hicho. Kipengele cha tatu, ili urafiki uwepo, kwanza tuwe na tabia ya distance ya kuaminiana, kama alivyosema Rasulullah, al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima. Jamani, kuaminiwa ni heshima kubwa. Unaonaje ukipita, bwana, kunjeni vitu, kashapita huyo huyo, ataokota hata sufuria, huaminiwi, unajisikiaje? Kuaminiwa ni heshima. Sasa ndani ya ndoa tuna wivu kama nilivyokwisha kusema, na mwanamke naye pia ana wivu. Mwanamke naye pia ana nini? Ana wivu mkubwa. Lakini pamoja na wivu, tuweke distance ya kuaminiana. Mwamini mazingira fulani mkeo, kwa sababu ukizidisha ule wivu hawezi kukupenda. Kuna wanaume wana wivu hatari, kuna wanawake wana wivu hatari. Utakuta mume akitoka akienda kazini, mwanamke amekodisha bodaboda wamfuatilie mume wake, ndivyo sivyo? Wapo hata bodaboda mmoja mmoja, siku moja anambia shekhe, hata mimi nishai kupewa tenda hiyo. Unamfuatilia mwanaume mwenzio. Sasa unakuta mzee anakwenda, kila ukienda huku kisimama, unaona bodaboda imesimama. Ala, nataka nitekwe nini? Unafuatiliwa hivyo. Haya, unawasha gari, ukifika huku unaona jamaa unakoenda naye kaingia. Eh bwana, kwema leo. Sasa ukisimama pahala pengine umeingia kujisaidia we, simu hiyo. Umeona hapa alipoingia sipaelewi elewi, mwanamke pressure huko. Anakuja mbio kweli kweli. Hata kuna baadhi ya wanaume wana tabia ya wivu bila kiasi. Mtu anamuonea wivu mpaka baba yake mzazi. Mimi na mzee, mimi sikuelewi elewi wewe mtoto wewe. Hasa wale wanawake wanaokwenda kazini kila siku ugomvi, uko kazini kwako na huyo bosi, mimi sikuelewi. Kuna mmoja alikuwa mke wake akirudi anaambia ukioga talaka. Yaani akirudi tu getini, stop hapo hapo kabla hujaingia ndani, twende nikakuchunguze. La haula wala quwwata. Unichunguze nini wewe? Sasa umeniona mimi mnyama tu, kila nikitoka naenda kuziniwa tu. Basi atapekuliwa huyo, atatolewa nguo, nachunguza. Abiria, chunga mzigo wako. Ndio hivyo, huyo hawezi kuipenda ndoa. Mtu mmoja anamwambia mke wake, mimi natoka nasafiri, baada ya miezi nitarudi, nakupa masharti, usinyoe, usinyoe kwapa wala uko kwengine usinyoe. La haula wala quwwata. Kwa sababu ukinyoa itakuwa vigumu kugundua kama mwizi kapita huku, lakini usiponyoa nitajua tu. Mambo gani haya kuwekana? Basi mtu akinyanyua mkono utafikiri kuna kakichwa ka mtoto huko. Mitihani mikubwa sana. Haya mazingira ya kutokuaminiana sio ya Kiislamu, yalianzia huko Uingereza, Marekani. Marekani wametengeza kifaa, ingia katika internet utakiona, kina jina la kizungu cha nshinda saa nyingine na kisahau, lakini kisachi kifaa hicho Kifaa hicho kimetengezwa na nchi wasiokuwa Waislamu hawaaminiani, kwamba kifaa hiki baada ya watu kutokuaminiana, basi huwa kinawekwa katika tupu ya mwanamke, chenyewe kinachukua tarehe na maelezo tokea wakati wa mwisho watu kumiti katika sex, katika tendo la jimai. Kwa hiyo mtu anaenda kazini anazunguka, kwa sababu kule wanawake wanaume wote wanafanya kazi, kisha wakirudi wanaanza kusabahiana, haya za saa hizi njema, za kazini kwema, haya mume wangu ambia, kabla ya yote lete kale kipimo ketu tuweke tuone. Kinapimwa, kinaonesha safi, twende ndani. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo muamini mke wako, usimdhanie uovu. Mtume anasema dhannul mu'minina khaira. Mwanamke ana mahijabu yote, anasali khamsu salawati, unahisi tu mkeo ni mzinzi. Kwa hiyo pia kutokana na jambo hilo pia hamwezi sana kuelewana. Kwa hiyo miongoni mwa sababu zitakazoleta, mimi nakwambieni hasa ndoa nyingi, hata wewe unaonisikiliza, mmegombana kwa sababu hutaki kumwamini mkeo. Hijabu uzomvalisha za nini sasa? Manake nafsi inakuchezea. Naona kama mke wangu mjanja mjanja, na huku kutoka toka kwangu mara nimeenda kushuti huku, mimi hata simuelewi elewi, ujue huyu huyu. Basi ukija tu pale unakuwa mkali na hurudi na fikra za Mtume, yani wewe unarudi na fikra za kufumania tu. Uko wapi? Sisi bado tuko huku, kumbe huko mlangoni. Yeye aliyemfungua mlango wewe. Sasa kwani ungeniambia mimi niko hapa nijiandae, tatizo ingekuwa ni nini? Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kumwamini mke wake, na mke naye apunguze wivu. Angalia na maremba yote haya na makanzu yote haya, lakini unaweza huko darsa huko hatuelewi kama umetoka darsa umetoka wapi. Hii ni dhiki ya hali ya juu sana. Al-amanatu izza, watu wawe wanaaminiana. Hapa atapatikana ndoa nyingi wanachogombania ndio hicho hicho, wivu tu, wivu. Yani mtu mpaka hataki mke wake ajibu salamu ya mtu. Akipita salamu alaikum, wa alaikum salamu, we mkorofi we, unaitikia, mnajuana sana yule. Tayari unasikia vichwa ndani, jamani, ndivyo sivyo? Usizingue bwana, nitakuacha kama vipi? Utafikiri ataka kuacha kweli. Ambia mume wangu, kwani tatizo nini? Pale dukani sitaki uende, umenisikia? Nitakuumiza. Umuumize kitu gani? Wewe mwenyewe ushaumizwa. Uwe na distance, uwe na akili, utakuwa unakosea adabu watu wengi. Sasa kitu cha nne, kumpata mume rafiki, ni vizuri sana wewe kutambua udhaifu, kutambua udhaifu wa mwenza wako. Ukiwa mwanaume utambue udhaifu wa mke wako, na yeye mwanamke atambue udhaifu wako. Ukitambua madhaifu ya mwenzio atakupenda, kwa sababu utakuwa unamsaidia. Unatambua udhaifu wa mke wako. Mke wako ni mke, umemtoa kijijini, umemleta Dar es Salaam. Mazingira ya Dar es Salaam hawezi kupika vizuri, huo ni udhaifu wake. Isiwe matangazo sasa mtaa mzima, mimi nimechukua wale wale kule ambako kule jua kwa mwezi linaenda mara moja kule, upepo ndo unakogeuzia wale washamba washamba, hajui kupika, hajui usafi, hajui chochote. Tambua udhaifu wa mwenza wako. Alkamalu lillah, hakuna asiyekuwa na udhaifu. Sheikh Uthmani ana udhaifu wake, unanisikiliza una udhaifu wako. Mwenzi wako kucheza pati yake vizuri, atambue udhaifu wako, na yeye naye mke atambue udhaifu wako. Mume wangu mjanja, lakini wallahi hata ile A E I O U hajasoma, hajui chochote mume wangu, atambue. Kwa hiyo ukiitwa pahala sijui kuandika nini, aingie yeye na akustiri, akupambe pambe, uonekane na we kama umesoma umo umo, sio ndo matangazo baba fulani mnavyomuona hajui hata barua imeandikwa nini, hajui. Ikiingia message kwa simu yangu asa, haya bwana ni salitini tu, hajui chochote, kumbe ni message ya Tigo, hajasoma huyu, mzalamu halisi huyu. Mambo gani hayo?
Ukija pale ukaona mwenzio, shekhe, mke wako anajua kupendeza, mimi mke wangu hajui yote haya. Mke wako kashika dini, wa kwangu mimi hovyo tu. Watu wa miziki miziki wanalana huko wao, wamelaanika. Huu ni udhaifu wake, aibu yake ni yako. Hata nami nikimtambua mke wangu anajua udhaifu wangu, nitampenda. Udhaifu wako bwana, we ukitoka uoshi macho yako vizuri, ananisaidia. Yaani mwanamke ni mir'atu rajul, mke wako ndo seti mira yako, ndo kioo chako, na wewe ndo kioo cha mke wako. Mtizame, hakika kabisa mume wangu wewe una udhaifu kadha kadha, hujui kuvaa vizuri mbele za watu, kwa hiyo unamsaidia. Wako baadhi ya wanaume walikuwa shaghala baghala, hawana mbele wala nyuma, lakini wanaonekana wastaarabu baada ya kukutana na wanawake wanaojua mambo. Unamkuta mwanamke sasa, huyu mimi simuache huyu, mimi hata kufungua simu lopi nilikuwa sijui, haya mambo ya kubonyeza bonyeza mimi nilikuwa sielewi, lakini kanionyesha mambo mengi. Kwa hiyo utambue udhaifu wake. La pili, katika hapo hapo wewe sasa utambue, baada ya kutambua madhaifu yake, wewe tambua mapungufu yako. Umeona hatari hiyo? Madhaifu ni kitu kinaondoka mara nyingine. Mtu hajui kusoma, akishasomeshwa ndio kishajua. Haya ni madhaifu, lakini mapungufu ni jambo kubwa. Mapungufu ni msiba mkubwa. Wallahi, ukitambua mapungufu yako, hiyo ndoa haishi, na utamsaidia yeye kukustahamilia. Mume unayo mapungufu, umemuoa binti mdogo, huwezi hata kumchezea, huna hata nguvu, sukari imeshakumaliza. Lakini pia mapungufu yako kaka wewe, hata mswaki unakushinda, au mara nyingine una jino bovu, ukiongea watu wote wanafunga midomo. Huu ni upungufu. Upungufu ni aibu kubwa, na alofilisika ni yule anayeona mapungufu ya wenziwe, ya kwake hayaoni. Ndio maana Sayyidina Ali kana yukallibu kaffahu wa yukhatibu nafsahu. Sayyidina Ali alikuwa akigeuza viganja vyake hivi afu anaisemeza nafsi yake, we Ali wewe, we Ali wewe, mimi na wewe, wewe mke wewe, wewe mke wewe. Kwanza umeona mapungufu yako wewe, umeyaona mapungufu, jua mapungufu yako. Mimi bwana nina jasho kali sana, aisee, hata nifanye nini? Na huu ni ujinga mkubwa. Mtu ana jasho kali, mtu ana mdomo, alafu mtu ana hasira za ovyo ovyo, hatambui haya. Haya ukiyatambua ndo ni bahati mbaya kwako. Sasa mimi nitafanyaje? Basi ukitambua mapungufu yako, mimi nina tatizo la mdomo, wallahi simkabili mke wangu mpaka nipige mswaki. Na ukiamka usiku akukumbatia kwamba mke wangu mimi najijua bana, ninatoa harufu mbaya, wewe usijali baba. Hapana, subiri subiri kidogo. Unamrahisishia, kwa sababu usione ni kitu rahisi kupewa live. I tell you the truth. Atoke akwambie mume wangu unanuka mdomo, kwanza mtaelewana? Unaleta dharau au vipi? Hutaki kuambiwa ukweli. Hayo madogo, mwanamke yeye ndo inampasa zaidi kujua mapungufu yake. Kuna baadhi ya wanawake wana kitu kinaitwa PID, joto vimbe, wanatoa usakh, uchafu mweupe, wanatoa harufu mbaya mara nyingine, na hawana tatizo lolote ila uchafu na watoka mwingi, hata hutaladha, kila ukiingia unajuta, hii nini, kote kumechafuka. Haya ni mapungufu makubwa. Sasa unamkuta mwanamke hajafundwa, hajui chochote, ndo anaenda kwa mume. Sasa hapa ndo inapokufa nyoyo ya mume. Ni vizuri mwanamke atambue mapungufu yake, asijikubali, hasa yeye usafi unamhitaji sana. Na mwanaume ana tabia, moyo wake ukishakufa haurudi. Kuna baadhi ya guys wa baba vijana, alimuona mwanamke akiwa ndani ya hijab, Akaona sura yake, akaona umbile lake, akashania uzuri wake. Lakini baada ya kumkashifu nguo mke wake, akakuta bilaks atfu kadhalik, yupo kinyume na matarajio. Mara nyingine akamkuta mke wake mpenzi, kile kifua kimelala, kimesinzia. Mara nyingine inatokea akamkuta mke wake mpenzi anatokwa na harufu mbaya sana. Anamkuta mke wake mpenzi akienda kule, mara anapata fungus, anapata UTI makali. Haya yote akafikia stage mpaka yakaua mahaba, mapenzi yakafa kabisa. Lakini mwanamke angetambua udhaifu wake, asingekubali kukabiliana na mwenza wake ambaye ni mtu muhimu sana kwake, kulinda moyo wake, mpaka angejishughulikia, angejiweka usafi. Hizi ni darsa ambazo zitakiwa ziwe kabla ya ndoa mapema. Na sisi tunalalamika tu, yule kazi yake kuoa kuacha, hampendi tena binti wenu, aloyatarajia haja yakuta. Hili ndo linakuwa sababu ya hizi talaka kuruka. Kuna baadhi ya watu walikuwa na furaha kabla ya kuoa, aloingia kwa mwenza wake raha hana tena, utulivu ndio huu, lakini nikijifunika na mwenza wangu shuka moja sipumui vizuri. Unasikia tu watu wanasema, natamani kuwe na mawingu, basi nikikumbatiana na waifu usingizi wake, hasa tupate lile shuka zito, we huwezi. Sasa unahisi harufu zinakukera za hali ya juu sana. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja kutambua mapungufu yake. Ukishamjua mwenzio ametambua mapungufu yake, anakuongezea nguvu ile subira yako. Jama, mnanielewa? Lakini la mwisho, baada ya mapungufu pia ni wajibu wetu kutambua makamilifu yetu, na makamilifu Mungu aliotupa tunayo. Inawezekana we ni mbaba lakini ndevu zako nyeusi nzuri, we ni mbaba lakini macho yako na makope mazuri, tabasamu lako bimili famik, ukitabasamu una smile nzuri, una chesti pana, mke wako anapenda. Sasa ukitambua mke wako pia unammaliza, una dimples, ukicheka anapenda, basi zile ziongezee ziwe nzuri zaidi. Kitu gani namuua nacho mke wangu? Basi ukirudi Amr bin As radhiallahu ta'ala alisifiwa kilemba tu ule ufungaji, kwamba basi alikuwa akitoka vitani, sahaba wa Mtume atafuta kioo kiko wapi, anaanza kujiweka vizuri. Ambia vipi Amru? Ambia mke wangu huwa akivaa kilemba mimi anapendeza sana. Sasa nataka nikurudi anione one nimekaa vizuri. Sayyidina Abubakar ni Siddiq akaeka hina, so wake zake wanapenda Abubakar ni Siddiq. Kwa hiyo na wewe unayo mazuri, sio kwamba hauna hata uzuri. Kama wewe ni Muhindi, wewe ni Mwarabu, wewe ni Mswahili, wewe ni Msomali, mke wako anakupenda ulivyo, basi yale makamilifu yako na yeye ana makamilifu yake. Kuna baadhi ya nguo fulani akizivaa amazing, unapenda, basi naye azivae. Ana sauti nzuri mke wako, basi akupigie simu na aifanye sauti ile ya wizi kabisa. Hizi zinasababisha ndoa kuleleka. Kuna vitu vinane insha Allah, tukome hapa. Kesho Mwenyezi Mungu akituwafikia, msikiti wa kwa Mama Chuchu tutavikamilisha vitu hivi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azijalie ndoa zetu insha Allah. Kuna baadhi ya watu mioyo yao imepasuka kwamba hapo kwenye harufu hapo, hapo ndani hapo, jamani, si ndio mie? Hapana, pengine kwa darasa hii Mungu akaondosha mitihani hii, na dawa zipo pia vile vile. Kwa hiyo tujiwekeni sawa, na mara nyingine tusikosee. Ukienda kwa mkeo usijiamini, mdomo wangu uko sawa, macho yangu yako masafi, basi utakuta ndoa yako, kuna watu kila siku ndoa zao wanazirinyu. Sasa hili liwepo kwa mke wako, msichoke. Wanasema angalau kila wiki mukae kikao, kila wiki kaa kikao na mke wako, afu mwambie, jicho linamuona alokuwa mbali sana na hata waliokuwa karibu, lakini lenyewe alijioni mpaka litumie kioo. Kioo changu ni wewe, nipasue usiogope, nichane live, yapi yanakukera kwangu nijirekebishe, mimi sijui yapi unayapenda nipate kuzidisha, na mimi nitakuambia.
Utaona kadha kadha, kumbe hili nachemsha, lakini mimi nakuonea haya kukuambia, utakuta unarekebisha na ndoa inakuwa ni nzuri. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.